Kuna vitu vingi sana ambavyo watu vinawafikisha sehemu na wanakata tamaa, lakini ni muhimu sana kujua kuna zile tunaziita common causes, sababu ambazo zinajirudia za kuwafanya watu wakate tamaa kwenye maisha yao. Na wewe ni muhimu sana uzijue kwa sababu zinakuja bila kubisha hodi wala bila kutoa taarifa. Usipokuwa makini inaweza ikatokea hata kesho na ukashangaa umeshakata tamaa. Lakini kwa sababu utaifahamu leo, nina hakika sababu yote kati ya hizi ambazo zimewaangusha na kuwakatisha tamaa watu wengi, wewe hazitakukatisha tamaa. Sababu ya kwanza kabisa ni kuamini kwamba hakuna suluhisho la tatizo ambalo mtu analipitia. Watu wengi sana wanapopitia katika changamoto huwa wanaamini kwamba hakuna suluhisho kabisa. Na mara nyingi kinachotokea ni kile kitu tunaita self deception, kujidanganya wewe mwenyewe. Yaani mtu anakaa mwenyewe, anajiuliza maswali mwenyewe, anajipa majibu mwenyewe na anaweka hitimisho mwenyewe. Na hitimisho analojipa ni kwamba hamna suluhisho la hili tatizo. Kama ni tatizo la kifedha, kama ni la kimahusiano, lolote, lakini anaamini kwamba hakuna suluhisho. Jambo ambalo ningependa nikukumbushe ni kwamba kila tatizo ulilonalo lina suluhisho, kwa sababu wako wengine walipitia kama tatizo hilo ambalo wewe umelipitia au unalipitia sasa hivi na walipata suluhisho. Usikubali kujidanganya kwamba hakuna suluhisho. Watu wote walioamini kwamba hakuna suluhisho la matatizo yao, basi waliishia katika kukata tamaa. Jambo la pili ambalo linasababisha watu wengi wakata tamaa ni kwamba kuamini hakuna mtu ambaye anawawazia mema. Huu ni uongo mwingine ambao watu wengi wanajiambia sana. Yaani mtu anapokuwa katika hali ya kukata tamaa, amepata changamoto kubwa kwenye maisha yake, pengine hana kazi, hana pesa, au pengine mahusiano yake yameenda vibaya, au pengine biashara yake imeshashuka chini, amepoteza pesa na vitu mfano hivyo, au pengine yuko katika ugonjwa ambao umemsumbua kwa muda mrefu. Akili yake inaanza kumfundisha na kumwambia kwamba hakuna mtu ambaye anakuwazia mema. Kwa hiyo anaamini wazazi wake wamwazii mema, anaamini marafiki zake wamwazii mema, anaamini katika hii dunia hakuna mtu ambaye anamwazia mema au anamfikiria kizuri chochote kile. Matokeo yake anaconclude kwamba mimi ni bora tu nife au bora tu niondoke duniani. Sio kweli. Hakuna wakati wote ule ambapo mtu yote hatakuwa na mtu angalau mmoja ambaye anamwazia mema. Cha kujua ni kwamba cha kwanza kabisa ni kwamba Mungu anakuwazia mema katika changamoto unazopitia, na kwa hakika atahakikisha kuna watu ambao amewaandaa kukusaidia pia kupita katika changamoto hiyo kwa ushindi. Kwa hiyo usikubali wakati wote kuamini kwamba eti watu wote ni wabaya. Ndio maana ukuta mtu akipitia changamoto hataki aongee na mtu yote, hataki kuzungumza na mtu yote, hataki kutafuta msaada sehemu yote, kwa sababu anaamini watu wanamchukia, watu wote hawamwazii mema. Si kweli. Inawezekana wako wengi ambao hawakuwazii mema, lakini kumbuka wapo watu ambao bado wanakuwazia mema na wanatamani kukuona ukifanikiwa na ukiinuka tena katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo limewakatisha watu wengi tamaa na limesababisha washindwe kuendelea mbele na imekuwa chanzo cha watu wengi kushindwa kusogea hatua inayofuata ni kwamba kubakia peke yako bila kuzungumza na mtu. Kuna watu wakipitia changamoto ni kama vile tunasema wanafunga vioo, hawataki kuongea na mtu yote. Hii ndio wanasema kwamba mtu anakufa na tai shingoni. Yuko kwenye changamoto, yuko kwenye shida, anaona kabisa inamsumbua, anaona kabisa inamdidimiza, anaona kabisa anaingia shimoni, lakini hataki kuzungumza na mtu yote. Wakati mwingine ni kwa sababu ya arrogance, ni kwa sababu ya kiburi kile cha ndani, ni majivuno, ni majigambo. Mtu anaona kabisa nitaonekana ni mdhaifu au nitaonekana mimi nimetafuta msaada. No, no, no. Unapokuwa kwenye changamoto kubali kwamba ni changamoto imekukabili, tafuta msaada. Kwa kuna watu wengi ambao wamekata tamaa kwa sababu hatafuti msaada mahali kokote. Ngoja nikwambie, unapokuwa kwenye changamoto akili yako inakuwa na stress. Ikiwa na stress haiwezi kufanya kazi ya kukusaidia kupata majawabu ya maswali mengi ulionayo. Matokeo yake nini? Unajua kinachotokea? Kila tatizo ulilonalo unaona kama vile halina suluhisho, lakini si kweli. Tatizo hilo ulilonalo ukimtafuta mtu unaweza ukashangaa na kupa suluhisho rahisi kuliko vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Tatizo ambalo linaweza likamsababisha mtu atake kujua, anaenda kumwambia mtu, linatatuliwa ndani ya dakika chache. Kwa hiyo usikae na iko kitu wewe mwenyewe kwa kuamini kwamba hakina suluhisho. Tafuta mtu ambaye unaweza ukazungumza naye na utapata upande wa pili, unaweza kuwa na msaada mkubwa sana. Chanzo cha nne ambacho kinatokea kinasababisha watu wakate tamaa ni kwamba kukimbia tatizo badala ya kutafuta suluhisho. Kuna watu wengi wanakata tamaa kwa sababu kinachofanya wakate tamaa ni kwa sababu tatizo lilipotokea, badala ya kuangalia namna ya kulisolve, wao wakaangalia namna ya kulikimbia. Tatizo alisolviwi, alisuluhishwi kwa kulikimbia. Kwa kama tatizo lipo, likabili. Ni tatizo la kimahusiano, ni tatizo la kifedha, kazini kwako, kokote kule, likabili. Najua si jambo rahisi, ndio maana nikasema pengine utahitaji kumtafuta mtu wa kukusaidia, kukutia nguvu na kukuonyesha upande mwingine, lakini tatizo linaondolewa kwa kulikabili. Kuna hatua ambazo utatakiwa kuchukua. Pengine kuna mtu utahitaji kumuona, pengine kuna vitu utahitaji kufanya. Usilikimbie tatizo.
Usiwe kama wanasemaga mbinu ya mbuni kwamba anafukia kichwa akiamini kwamba kwa kufukia kwake kichwa basi kwa sababu yeye hajioni basi na watu wengine hawamuoni. Hapana, tatizo linakabiliwa. Watu wengi wamekata tamaa kwa sababu amekuwa yuko kwenye run, anakimbia. Mwingine anahama mpaka mji, mwingine anakimbia huku, atakiwa tu amuone na vitu kama hivyo. Matokeo yake mwisho wa siku anagundua kwamba solve tatizo, anazidi kutengeneza tatizo juu ya tatizo juu ya tatizo juu ya tatizo, mwisho wa siku anakata tu tamaa. Ndio unakuta mtu tu anaamua kujichukulia uhai wake. Wewe usiwe mmoja wapo. Jambo la mwisho au chanzo cha mwisho ambacho kinasababisha watu wengi wakata tamaa ni kusubiria mtu au watu ambao wanaamini kwamba wana suluhisho lako. Yaani tunasema watu wa hivi wanakuwa kwenye kitu kinaitwa passive state. Passive state ni ile mtu ni kweli anajua yuko ana tatizo lakini achukue hatua yoyote ile. Yaani amekaa tu. Ndio ile mtu unakuta ana tatizo anaamua tu kulala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaamua tu kujifungia ndani. Anaamua tu asifanye chochote kile. Hataki kuongea na mtu yote, hataki kwenda mahali kokote. Sasa najua hicho kitu kinaweza kikatokea tatizo linapokuwa limetokea kwa mara ya kwanza. Lakini baadaye mtu analigeuza inakuwa ni tabia, yaani kwamba ndivyo hivyo alivyo. Sasa ukiwa mtu namna hiyo utakata tamaa kwa sababu ukiwa kwenye passive state kila kitu kuna shut down. Na kikisha shut down maana yake hata maono ambayo ulikuwa unayo, hata picha ya kesho uliokuwa unayo inapotea. Unakuwa kama vile unaanza kuona giza. Kwa sababu gani? Unaamini kwamba hili tatizo kuna mtu alikuwa anatakiwa awe mahali au aje kunisaidia. Kuna wakati mwingine hatua yako ya kwanza kwenye kutatua tatizo au kukabiliana na changamoto ndio ambayo itasaidia kupata suluhisho, ndio ambayo itavutia watu wengine kuja kukusaidia. Mambo haya yamesababisha watu wengi sana wakate tamaa baada ya kukutana na changamoto, na wengine wameishia sehemu ambayo sio nzuri sana. Sijua kwa kweli kama umeshawahi kukutana na chanzo chochote kati ya hiki ambacho nafikiri kimekuwa ni chanzo cha wewe kukata tamaa, au kuna mtu pengine unamfahamu alikata tamaa. Ni vizuri utuambie ili tujifunze. Tunapoendelea kusoma hizi comment, tunaendelea kujifunza zaidi katika somo hili. Usahau kwamba kuna vitabu vingi sana ambavyo nimekuandikia na unaweza ukaviagiza ukavipata popote pale ulipo, aidha kwa hard copy au kwa soft copy. Ukitumia namba zilizotolewa hapo utavipata mara moja. See you at the top.